Hapa kuna kero ingine inayowasumbua akina baba wa Tanzania, wanawake wao kucheza vikoba, sijui kausha damu, sijui nyonya damu, sijui tangawizi, sijui kausha damu. Hii kero ni kubwa sana, wanaume wa Tanzania hawalali vizuri, na sasa hivi kama mwezi huu hii bado siku 10. Sasa hivi wanaume wa Tanzania waliooa wana hatari kubwa, hawalali usingizi na wana ugomvi. Ada ya mtoto,
Allah, Allah,
ada ya watoto wawili, uniform, pango la nyumba, hela za vikoba. Hawa mabwana wa Tanzania mmewazidia sana nyinyi wanawake, mmechacha chamaa. Sasa nyinyi wanawake wa Tanzania vikoba, watu nyinyi mnafanya vitu vibaya. Yaani sasa hivi mwanamke wa Tanzania ukimtaka, kama una mchumba wako muache sasa hivi, wala usiwe naye, sababu atakwambia pango, nyumba, sijui inadaiwa nini, kupaka rangi, watoto ada, alafu watoto wao sio wako, watoto wa mtu mwingine. Alafu vile vile ada ya shule. Hapa sasa hivi wamechachama, wewe waacheni hao wanawake sasa hivi wakae peke yao miezi hii miwili, tuwakute mwezi wa tatu, kwa sababu hao kuwanaume sasa hivi hamtaelewana hapa hata kidogo. Nyinyi wanawake wa Tanzania mkiwataka mwezi wa tatu, leo si bado siku 10, ndio kuchachama kwenye majumbani huko, vikoba, birthday, sijui nguo za watoto, ada, sijui nini, mama yangu anaumwa, hojo saa baba yangu anaumwa. Sasa hivi muwaache wanawake wa Tanzania wakae peke yao, mkutane nao mwezi wa tatu.